Haleluya. Nilikuwa naongelea usafi. Hosa prepare. Hii ni video nyingine ambayo itapata kuongelea mambo ya kiungu. Mwenye masikio na asikie lile Roho Mtakatifu ayaambiayo makanisa. Jihadharini na uovu unaokuja. Jihadharini na mabaya ambayo yanakuja. Yule atakayeyasikia maneno haya na kuyaamini ataokolewa, asiyeyasikia atapata hukumu. Ngoja nikusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia 2. Maandiko yanasema, mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Haleluya. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Mafundisho yangu, Mungu anakuambia mafundisho yake yatakujilia kama vile umande unavyotonatona, na yatakuwa yanadondoka juu yako kama mvua. Haleluya. Inalingana na mapokeo. Unapokea aje? Ukimwendea Mungu kwa kuchunguza chunguza, Roho Mtakatifu achunguzwi, unamwamini. Unamwamini na unamwelewa. Ukimwamini tu ataanza kukuelewesha alivyo. Hakuna anayejua Mungu alivyo. Ninyi ni wanadamu, hamjawahi kumuona. Mimi nasema yale niliyoyaona na kuyashuhudia. Ninyi hamjasadiki kwamba nimetoka kwake. Mtahukumiwa basi. Maana msiponiamini, dunia nzima na vyote vilivyomo mtaangamia. Mnadhani mtaingia kwenye ufalme wa mbinguni kwa kubatizwa kwa maji mengi? Mpaka mashetani yanaingia ndani ya ubatizo, majini yanabatizwa, mapepo yaliyovaa miili ya binadamu yanabatiza. Wengine mnabatizwa na wahubiri ambayo ni mapepo katika fomu ya binadamu. Unasema kwa hilo utaingia. Ubatizo ni kugeuka mbali na uovu wa dunia, mbali na dhambi za dunia, kisha ufundishwe. Mafundisho ndio uokovu, sio miujiza. Uokovu ni mafundisho yanayolenga roho yako. Haleluya! Ndio maana Mungu amekuahidi ya kwamba mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani, majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Wewe ni mmea, wewe ni mmea, mimi ni mkulima, baba yangu ni mvua. Kwa hiyo akinyesha, nami nikikupalilia na kung'oa magugu katikati yako, wewe ni jukumu lako kuyanyonya yale maji na kukua kwa haraka vizuri ukiwa mwenye afya. Lakini mvivu wa kukula chakula hutaweza kusimama wakati wa dhoruba, hutaweza kusimama nyakati za taabu. Haleluya. Hutaweza. Maana maandiko yanasema, ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini, nitamfananisha na mtu aliyejenga, na mtu mwenye hekima. Kwanza anaitwa mwenye hekima, yani mwenye akili sana. Akili sio kusoma, akili ni uokovu. Akili sio kuwa tajiri sana, akili ni uokovu. Akili sio kuwa maskini, akili ni uokovu. Ni uokovu, ni utakatifu. Kwa hiyo nasema nitamfananisha na mtu mwenye hekima. Kwanza ana hekima. Jambo la pili, nitamfananisha na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikija, dhoruba na upepo havitatetemesha. Ayasikiaye maneno yangu na kuyatenda. Lakini anayesikia na hayatendi, nitamfananisha kama mtu mpumbavu. Mpumbavu kwanza. Mpumbavu ni nani katika Biblia? Mpumbavu, mhubiri nasema dhambi ni upumbavu. Mwenye dhambi ni mpumbavu. Kwa hiyo utafananishwa na mtu mwenye dhambi. Yaani licha ya kuwa kanisani, licha ya kuwa unaomba, licha ya kuwa unakesha, lakini usipoyasikiliza Maneno ya Mungu na kuyaamini, unafananishwa na mwenye dhambi aliye kwenye madanguro. Unafananishwa na mwenye dhambi aliye kwenye maeneo ya dhambi kama kule bichi, kama vile kwenye baa na kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo kuna midhambi midhambi. Kwa hiyo unafananishwa na aina hiyo ya mtu. Unafananishwa na mtu ambaye amevaa nusu uchi. Unafananishwa na mtu aliyesuka. Wewe ambaye upo kanisani, ayasikiaye maneno yangu na asiyatende atafananishwa na mpumbavu. Yaani mwenye dhambi kamili, mtu asiyeliamini, mtu asiyemwamini Mungu. Mnasema nimemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini kweli katika matendo yako humwamini kabisa. Umelidanganya tu kanisa ya kwamba unamwamini. Haleluya. Kwa hiyo na yule mwenye hekima, haleluya. Oh sana masi lebria desai. Asante. Na yule mwenye hekima, hekima ni nini? Hekima ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini atafananishwa na mtu mwenye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni matendo matakatifu. Matendo matakatifu ni haki, haki, haki. Ukitenda matendo matakatifu mengi unakuwa mwenye haki. Maandiko yanasema kuna msafi, mtakatifu na mwenye haki. Haleluya. Msafi, mtakatifu na mwenye haki. Kwa hiyo makanisa mengi yako kwenye usafi yanayohubiri toba na ondoleo la dhambi, lakini kuna chache, makanisa machache ambayo yapo kwenye utakatifu kidogo tu, tena bado ni dhaifu sana, yani kama anarudi hivi na wanarudi kwa dhambi, anarudi kwa usafi. Lakini kuna pia haki. Nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Moyo ukisitasita, sina furaha naye. Nasema atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Yaani ukitenda haki una haki ya kuingia mbinguni kama vile mwana wa Adamu alivyo na haki ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya, la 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 rabi. Kwa hiyo atendaye haki yuna haki. Yaani ina maana ukiwa msafi sana unajazwa na Roho Mtakatifu unakuwa mtakatifu. Ukiwa mtakatifu sana sana, utendetende matendo matakatifu, unakuwa mtakatifu sana. Unatoka utakatifu unakuwa mwenye haki. Hizo ndio level tatu za wokovu. Kuna mwenye haki, mtakatifu na mtu msafi, mcha Mungu tu. Mcha Mungu ni mtu anayempenda tu Mungu, ila hayatendi mapenzi ya Mungu, lakini ana moyo wa kumpenda Mungu, ila asilimia kubwa ya matendo yake sio ya Mungu. Huyo ndio mcha Mungu. Sasa makanisani amejaa mcha Mungu. Lakini mtakatifu ni mtu anayependwa na Mungu. Kuna tofauti ya kumpenda Mungu na kupendwa na Mungu. Watu wa usafi ndio wanampenda Mungu. Watakatifu wanapendwa na Mungu. Haleluya. Na utajuaje huko kwenye level hizi zote? Matendo tu, matendo tu ndio yatatofautisha, matendo tu. Na ukianza lazima utamaliza. Pengine zile roho za huko. Hapa ni nguvu iliyo juu ya uwezo wa mwanadamu. Utafika mbinguni. I say the truth. Haile Masia, Roho Mtakatifu adhibitisha haya. Utafika. Bora uyafate maneno yangu. Kwa hiyo mwenye haki hapa, ndio maana Stefano alimuita mwana wa Adamu, alimuita ninyi mmemuua mwenye haki. Kwa nini hakusema mmemuua mtakatifu? Maana mwana wa Adamu amepita mtakatifu. Kwa hiyo title ya Mungu ya kwanza nimekufunza ni mtakatifu ambaye wewe unaichukua. Kwa hiyo matendo yako yatakuwa matakatifu kama Mungu wako. Yaani ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako itakusaidia kuwa Mungu. Haleluya, glory. Itakusaidia kuwa Mungu katika matendo yako, utakuwa Mungu. Yaani utajua mabaya na mema, na muda wote utakuwa unaamua mema. Utakuwa mawazo yako ni mema na kila kitu ni chema. Kwa hiyo ule utakatifu umechukua title ni utendaji.
Yaani ukishachukua yale mamlaka ya jina la Mungu la mtakatifu, unaitwa mtakatifu ukishajazwa na Roho Mtakatifu, unaitwa mtakatifu, unalichukua ile mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yako analenga, anatenda kama Mungu, yaani unakuwa Mungu. Ndio maana Biblia ilisema ninyi ndinyi miungu. Kwa nini ilikuambia hivyo? Ninyi ni wengi, ninyi ndinyi miungu. Ukiwa mmoja, wewe ndiwe Mungu. Ndio maana nimekuambia unakuwa Mungu. Yaani ina maana unakuwa na matendo matakatifu. Ndio maana nawadharisha na hawa Roho Mtakatifu wa dhambi ama wa kujionyesha. Oh, nimejazwa. Mungu sio wa kujionyesha. Angekuwa wa kujionyesha, tungekuwa tunaona moto unaka mbinguni, anaguruma kama radi ndio tuogope. Hapana, hakuna namna hiyo. Hao ni wenye dhambi wanaotaka utukufu kwa wanadamu. Ndio maana hata Yesu Kristo hakutaka utukufu, anasema mimi siupokee utukufu kwa wanadamu. Mnayachunguza maandiko mkidhani kuna uzima, mnakataa kuja kwangu. Maana alijua yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba reba rikaramasia ila kwa njia yake. Ukweli mtupu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nina hamu kubwa ya kuwaona wanangu mmekuwa watakatifu na wenye haki. Kwa hiyo unyakuo utatokea kama wewe umekuwa mwenye haki. Jua tu ukisongea mwenye haki, pia mwenzako ni mwenye haki. Yes. What remain? Nimeshamaliza kazi yangu. Nimeshamaliza kazi yangu. Mkikuwa tu wenye haki, mimi nakufa. Nakufa siku ya tatu nafufuka. Naondoka duniani. Kwenye wingu. Sasa hivi mitaa mingi ina kamera. I think United States, New York is very developed. Is much developed. Kuna makamera zina capture, zita capture nikiamka baada ya kuuawa kwa marisasi zao, nikiinuka tena roho ya uhai na wingu likishuka nikienda nalo, na kila mtu ataniona, maana nitaenda mchana, sio usiku. Maana mimi si nabii wa uongo, nimetoka katika ufalme wangu. Kama mimi ni muongo, ninyi ni waongo. Maana nani aliyewafanya toka mavumbini, asema Bwana majeshi. Haleluya. Kama mnaona Mungu ni muongo, wewe ni muongo, umetoka wapi? Babako ni muongo kama wewe. Lakini baba muongo ni yule ibilisi aliyedanganya kabla hata misingi ya dunia. Tangu kuwepo kwa dunia, ibilisi amekuwa muongo na muovu. Shetani anakaa wapi? Mnaambiwa shetani anakaa kuzimu. Shetani anakaa hapa duniani. Na anakaa ndani ya mioyo ya wanadamu. Mtu anaweza kudanganya sauti ya watu wengi ni sauti ya Mungu, ni uongo. Sauti ya wenye haki wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya wanadamu wengi ni ya shetani. Maana asili ya mwanadamu ni dhambi. Wewe katazama katikati ya watu watakatifu na wenye dhambi, wangapi ndio wengi? Si ni wenye dhambi? Sasa sauti ya watu wengi ni shetani. Shetani sio kitu kingine kwamba ana pembe na meno. Shetani ni dhambi. Kwa hiyo mwenye dhambi ni mwana wa shetani, uzao wa ibilisi, uzao wa nyoka. Ndio maana Yohana kuwaona Mafarisayo. Mafarisayo ni akina nani? Ni watu ambao walikaa kanisani sana, waliomba. Maandiko yanasema Mafarisayo walifunga mara mbili kwa wiki, walifunga na kuomba na kukesha. Kinacho yaua makanisa ni kukosa ile connection ya mbinguni. Yaani sio Mungu amesema, ni mhubiri na kutazama wahubiri wengine, kuangalia angalia sijui amesema nini, kutoa tu point ndio unafundisha. Hapana, Mungu anasema nini? Maisha ya kamera ya wahubiri ni tofauti sana na maisha halisi. Kuna maigizo tu, lakini Mungu hajali na wao. God will save by himself. God will save by himself. Nadhani hiyo sentence mnaipatia vizuri, mnaipata kwa umakini. Mungu ataokoa watu wake mwenyewe bila mtu kutumia mwanadamu yoyote. Ataokoa mwenyewe, maana mataifa ni watu wengi sana. Mwanadamu anabadilika. Rama ndaya sai. Kwa hiyo nilikuwa nakufundisha mtakatifu, alafu unakuwa mwenye haki. Hayo ndio title tatu ambazo ni za Mungu utazipokea. Mwenye haki, yani ukifa sasa hivi Utaona akina Stefano na akina Elia kule nyumbani kwa Baba, utawaona na utaona Mungu wa mbinguni kwa macho yako. Utamuona Yesu aliyesulubiwa akikulaki malangoni na alama za misumari mikononi mwake. Utamuona. Bora uwe mwenye haki. Hauhitaji mhubiri kwenda mbinguni. Unahitaji Biblia. Unahitaji hii kwenda, hii peke yake. Hauhitaji mhubiri. Hauhitaji mhubiri. Maana hata ukifa ni wewe peke yako. Wanaweza wakatengeneza kaburi lako, wakaweka matiles, wakaplast, wakaweka misalaba. Oh, ameenda kwa Mungu. Oh, alikuwa mtu mwema, ametenda wema wa mtu. Wema wa Mungu ni zaidi ya wema ambao mwanadamu anaweza kuona. Wanadamu wanaweza kukuona mwema, Mungu akuona mbaya. Maana watu wanaweza pretend. Watu wanaweza wakapretend for many years. Ndio maana ukitaka kujua kanisa ni la uongo, unaangalia wanawake. You will know. Kwa sababu mwanamke ni mtu wa kuonyesha hisia. Kama dhambi zimejaa ndani ya moyo wake, utaona akizionyesha nje, utaona ameshuka nywele, akitumia mapambo, oh gosh, oh gosh, oh Lord, oh God of heaven. Utamuona mdomo amepaka lipstick, utamuona maajabu maajabu, utamuona, yani utaona dhambi zimemshinda, lakini mwanamume anavumilianga nazo ndani. Oh, nitavaa koti tu, nitavaa koti tu. Tazama wanawake. Sasa angalia kanisa yote tu mwanamke amesuka, no God there. Hakuna Mungu hapo. Hakuna Mungu. Mungu anaitwa mtakatifu, anakuvisha hiyo title. Anakuvisha mwenye haki. Anakuvisha mtenda miujiza, mpasua wa miamba, Yehova Yawe riba sada baba saya masi. Anakuambukiza ule uwezo wake wa kuishi, uwezo wake wa kutenda, uwezo wake wa kukaa. Anakuambukiza hayo vitu, anakuambukiza huo uwezo, anakuambukiza hayo mamlaka, anakuambukiza hiyo neema reba sika, anakuambukiza neema, anakuambukiza kama ni kuimba, anakuambukiza nyimbo zake na utukufu wake. Ndio maana nyimbo yoyote ambayo inasema oh, nilikuwa sifai, sasa hivi Mungu ameniheshimisha, oh, kesho yangu naiona, kesho yangu iliyopangwa na Mungu, oh, wabariki, sijui adui zetu washangae, oh, hazitoki kwa Mungu. Nyimbo zinazotoka kwa Mungu aidha zinatukuza Mungu ya kwanza, ama ya pili zinampa mwenye dhambi tamaa ya kutubu, zinampa mwenye dhambi hofu ya Mungu, anaanza kutetemeka akitubu. Na pia nyimbo hizo huwa zinampa anayejaribiwa moyo, sio kama moyo mnayopeana kwamba utakuja upate mali na magari. Nimekuambia maskini ni mtu yoyote anayeishi duniani. Mtu yoyote aliyo nje ya ufalme wa mbinguni ni maskini. Kwa hiyo zikikupa moyo utasikia simama kwa yote, simama. Simama kwa yote, simama. Simama kwa yote, simama. Vumilia yote, usimame. Si ni tofauti? Tofauti na kukuambia kesho utasomesha, kesho utapata magari, hiyo ni roho ya ibilisi. That is a goddess of worship ambaye amekuwa duniani juzi tu. Yaani sio juzi, aliingia, sasa ni muda kidogo ameingia duniani. Anaitwa goddess of worship. Ni mapepo ya kuzimu ya kuabudu. Ndio maana unamuona Ezekiel ni mhubiri wa uongo kweli, shetani nyoka, lakini angalia kiworship, maana amejazwa, amefurikwa na goddess of worship. Ndio maana manabii wa uongo wote wana worship sana. Wote wana worship, tena unaona oh, ni Mungu, lakini hizo worship hazikutoi dhambi. Unaona zina power ambayo haikuhukumu. Mwenye dhambi ukitaka kumjua ni Mungu anayeongea na wewe na unaishi dhambi, utaona ukianza kuogopa, utaona moyo wako ukianza kujaa na hofu ya kutaka kubadilika. Ndio huyo Mungu. Lakini ukiona mtu anakuimbia unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, lakini unaona unafurahia tu kwenye dhambi zako, never. Utaanza kuona unafurahi, utaanza kuona unahuzunika.
Machozi yanataka kukudondoka, unajua Mungu hataki ninavyoishi. Yaani anataka kunibadilisha. Ni nani kama wewe? Goddess of worship ameingia. Ndio maana mnaona manabii wa uongo wana worship sana. Ndio maana hata angalia wasanii wa dunia dunia wanaanza pia kuimba kwaya, kwa sababu ndio ziko angani kwa ibilisi. Yaani kwa shetani, anga ya shetani sasa hivi kitu kilicho na uwezo ni season ya goddess of worship. Lakini amekuja season mbaya, kwa sababu Mungu anaenda kuinuka na watu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Ndio nyimbo utakuwa tu ukiona huu wimbo unajua huyu ni Mungu, huyu ni shetani. Kwa sababu nyimbo za Mungu zitafanana zote. Zitakuwa na nguvu tofauti. Yaani ukisikia hapa na hapa unajua hii ni nguvu mpya ambayo inajaribu kuimitate hii. Dunia itaangamia na mifumo yote. Haleluya. Kwa hiyo ukipata title za Mungu zinakuwa utendaji wa Mungu. Sio kwamba ukiomba Mungu hataki waombaji mbinguni. Mungu anataka wananchi wa mbinguni. Mungu anataka citizen of heaven. Mungu hataki the prayer warrior there. Mtu ni mzinzi nyumbani na anakuja. Kama mimi nishaona, nishaenda kwenye kanisa rafiki yangu ati prayer warrior. Prayer warrior wao walikuwa wananena kwenye lugha ya ziba ganda riba zeria raba baba riba ganda riba, ndio prayer warrior anaomba karibu 3 hours. Shetani anajua. Kama ni kuomba, shetani anaomba sana. Njia ya mbinguni sio kuomba. Ufalme wa mbinguni haupatikani kwa kula na kunywa. Kama ni kufunga, shetani anafunga sana. Kama ni ibada, devil worshiper wanafanya ibada kukuliko. Yaani kitu ndio maana shetani anafifia sana, anang'ang'ana sana hili neno la Mungu lisijulikane kwa wanadamu, lisijulikane kabisa. Maana wakitii watamuona huyo Mungu, lakini wasipotii watakufa wote. Itaisha miaka na miaka hawajawahi muona huyo Mungu. Ndio maana mmekaa miaka, mmehubiri miaka, hamjawahi muona. Maana hili tu, hii ndio njia ya Mungu kukujilia. Roho Mtakatifu ni hii. Ukizipenda hizi sheria zangu utazifanya, nawe utajiliwa na nguvu zangu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aketie ndani yangu ndiye atakuwa ndani yako, maana huyo ni roho yangu. Hiki mnachokiona ni mwili tu, lakini roho yangu ndio Roho Mtakatifu. Yeyote atakaye ayapokee maneno hayo naye ataokoka. Sikiliza Zaburi 119 kuanzia 17. Maandiko yanasema, umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Sasa wewe unataka nini kwa Mungu? Akutendee ukarimu gani? Utasema, oh, nataka mtoto. Oh, nataka kazi. Oh, nipandishwe cheo. Tena umeshapingana na Biblia. Biblia imesema ombeni lolote, mnaomba tamaa zenu. Kwa hiyo sasa umeanza kuomba tamaa zenu. Mnaomba mpokei kwa sababu mnaomba tamaa zenu. Kwa hiyo sasa umeanza kuomba tamaa yako. Tayari umepingana na Biblia, hakuji. Lakini ukienda kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, yote mtazidishiwa. Haka. Yaani Mungu anataka rehema. Sio zaka na hii na nini, ni rehema. Rehema ni nini? Rehema ni kutimia kwa maandiko kwa mwili wako, na ndo usafi. Yaani Mungu anataka usafi, utakatifu na haki. Usafi, utakatifu na haki. Kwa hiyo ukitembea haya mambo matatu, au ukianza tu, nimeanza safari ya usafi, nikafuata usafi, nikaja nikawa mtakatifu, nikafuata hivyo, sasa Mungu atakuwa mwenyewe, yote utazidishiwa. Ukitaka gari utapewa, ukitaka mtoto hata Mungu anaweza akakupa mapacha, ukitaka ndoa utapata. Lakini lenga hii mfumo, kuna njia ya kufikia Mungu. Huwezi kumuomba Mungu kwa sababu ya kukuumba tu. Hata shetani anaumba.
Shetani anaumba. Haleluya. Lakini kumfikia unafata mfumo wake, system ya mbinguni ya kumfikia ni kuanza kuokoka tu. Kuokoka ni kuanza na usafi. Usafi nimekuambia ni kujifunza mema na mabaya. Umtendee mtumishi wako ukarimu. Huo ndo ukarimu. Yaani wakati unaomba gari, Mungu anaona ukarimu anaoweza kukutendea tu ni kukutoa katika dhambi. Maana akikupa gari utashindwa pesa za service mara moja, tena utakuwa unagonjeka, unaanguka na hiyo gari, unaumia na nini, unachukua gari kwa sababu ya stress, unaenda bar, unalewa, unarudi, unajigonga kwa njia, unaumia. Sasa Mungu hataki mambo kama na hayo, anataka, yani nakuambia ukarimu wa Mungu wa mbinguni. Pengine hakuwa huyu Mungu wa dunia wa anointing, lakini ukarimu wa Mungu wa mbinguni ni kumtoa mwenye dhambi katika dhambi zake na kumweka katika nuru ya uzima na utakatifu. Huo ndio ukarimu wa kwanza. Ukarimu wa kwanza sio kumfufua mfu, sio kumuinua kiwete. Ndio maana ukiona manabii wanaangalia sana miujiza, wana concentrate. Ikiwa Yesu Kristo alijaribu kuficha miujiza yake, maana alipoponya akasema msimwambie mtu. Kana ya Galilaya alibadilisha maji kuwa divai pole pole tu, hata watu hawakujua. Na alipowaponya wengine aliwaambia msimwambie mtu. Yaani anaficha miujiza ili watu wale wasikuje kwake kwa sababu ya miujiza. Watu wakikuja kwako kwa sababu ya miujiza wanaishia kuwa mbuzi. Pengine uwe mhubiri mkali kabisa, uwe unafukuza wengine nje, unawatoa wasikuje kanisani. Utaanza kuona wakianza kuogopa, wanafuatafuata Mungu, kwa sababu unajua leo umeombewa, una pressure. Pengine unarudi nyumbani kwa sababu Mungu amlindi mwenye dhambi. Pengine umeombewa, unarudi nyumbani, gari ambayo umepanda, driver amekuwa amelewa, ukaanguka chini, tena mguu ikavunjika, tena unarudi mhubiri. Mungu hapendi hivyo. Mungu alikuumba peke yako, hiyo siku mhubiri hakukua. Kwa hiyo maana yake anataka uhusiano wako na wewe peke yake. Hale brima raba libasaya. Umtendee mtumishi wako ukarimu. Nimekuambia ukarimu ni ondoleo la dhambi. Ukarimu ni Mungu kukufundisha. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, kama umande, yatatonatona kama umande. Yaani ni kukufundisha njia za utakatifu, ni kukufundisha haki na uwezo wake ukakae ndani yako. Oda baba sika. Umtendee mtumishi wako ukarimu nipate kuishi. Inamaanisha asipokutendea ukarimu utakufa. Kukufa ni nini? Watu wanadhani kwamba kukufa ni kuingia katika ni kukufa ni kutoka na hewa ukashindwa kupumua ukapelekwa kwenye makafani. Hapana. Kwenye hifadhi ya watu waliokufa. Hapana. Nipate kuishi. Yaani ukarimu ambaye atakutendea ni kukupa rehema, ni kukurehemu, ni kukurehemu dhambi zako. Akisha kurehemu nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Kwa hiyo nipate kuishi. Kuishi ina maana gani? Akikurehemu dhambi zako, akikusafisha, utaona ukiwa na uzima. Paulo anasema tutakuwa na uzima wa sasa na ule ujao. Yaani inamaanisha sio kwamba uende uhubiri sasa kama Mackenzie, uende uhubiri kwamba kumeza dawa ni dhambi. Hapana, mimi nameza dawa. Ukiwa mgonjwa unameza dawa. Kama homa, ukiwa na homa meza dawa. Ukisha meza dawa utakuwa salama. Na ni kwa sababu homa tena inakuja tu kwa muda tu. Ni ile tu pengine upitane na vumbi. Ni jaribu tu kwa kawaida. Maandiko nasema majaribu hayakuwapata yanayozidi imani yenu. Ina maana ya kwamba raya sidre ayamasi. Ina maana ya kwamba ni majaribu tu. Lakini ukiokoka vizuri utakuwa na uzima wa sasa. Na maanisha ukiokoka ukiwa na magonjwa yatapona, hata yale ambayo hayaponi, hata iwe kansa, iwe ukimwi, ukiokoka yanapona. Kuokoka ni kufanya nini? Sio kwenda kanisani. Kuokoka ni kulitii neno. Sikiliza, nipate kuishi. Kuishi, unaishi sasa na uzima wa milele. Maana Mungu akikupa uzima wa sasa, tayari amekupa ule wa milele.
Ndio akakupa wa sasa. Akikupa uzima wa milele, huwa unanyosha mkono sana mpaka kwa uzima wa sasa. Umenielewa? Mungu wa mbinguni akikupa uzima wa milele ndani ya mwili wako, huo uzima huwa unanyoosha mkono wake mpaka ukafikiria uzima wa sasa, ukagusa mwili wako, nawe ukaona mwili wako unachemka. Kisha sasa Mungu atakutendea kulingana na maarifa. Na maana ukiona mwili wako Roho Mtakatifu amekujaza, mwili unapona, kansa inapona automatically. Amini tu umepona siku ambayo unajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hale masere bebesaya. Unaamini kama ni kiwete utaona uwezo, uwezo unaamka, unaanza kutembea pasipo mhubiri hapo. Huyo ndio Mungu. Orabasika. Na hivyo ndio sasa uzima wa milele umenyosha. Nikisema umenyosha, watu wanashangaa uzima wa milele una uwezo una mikono na miguu. Yes. Maana uzima wa milele, maana anasema amini nawaambieni. Maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Yaani hayo maneno ndio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu na uzima wa milele. Kwa hiyo kama uzima wa milele, sikiliza. Ukiula mwili wangu na kuinywa damu yangu, una uzima ndani yako. Yaani ukila mwili wake ni nini? Ukilila neno takatifu utakuwa msafi, nilivyowaambia. Halafu ukinywa damu, damu ndo Roho Mtakatifu. Ukinywa ndo kujazwa na Roho Mtakatifu, utakuwa mtakatifu, una uzima wa milele ndani yako. Mbinguni unaenda, una uzima ndani yako. Inamaanisha una uzima, una Roho Mtakatifu ndani yako. Huyo Roho Mtakatifu ndio uzima wa milele. Wewe haujui mbinguni. Unyakuwa unasikia kama tutaenda kukutana angani. Sasa hivi wewe ukiruka angani utaenda? Huwezi. Lakini kitakachofanyika ni nini? Huyo Roho aliye ndani yako ataanza kuvua utukufu akibadilisha mwili wako. Utaanza kuhisi mwili wako ni kama ni tofauti, ni tofauti, ni tofauti kidogo tu hivi. Kupepesa mboni ya jicho. Magari yanagongana, watu wanapiga nduru, dunia inachafuka. Tayari umeenda. Ni kwa sababu akivua utukufu anakuinua. Vu. Nimekuambia, when you have a magnet, it is easy to identify magnetic things. But you must have a magnet. Kwa wewe kujua hiki kitu kinashikwa na magnet, lazima ukuwe na magnet. Yaani kwa wewe kutofautisha maji chafu na safi, lazima uwe na maji safi kwenye kikombe. Ukiangalia safi, unaangalia chafu na unajua. Ukiangalia safi na unaangalia chafu kidogo, contaminated, unajua. Kwa hiyo ninyi mnajazwa na Roho Mtakatifu wangu, ama Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio Roho Mtakatifu wangu, maana Yesu ni mimi. Haleluya, glory Masihi. Yeshua ni mimi. Hale glory Rabi. Nimewaambia kweli nanyi mmepata kuisikia kweli hiyo. Atakaye sadiki na asadiki maneno hayo. Kwa hiyo kilicho ndani yangu ndicho kilicho ndani yenu, na kilicho ndani yangu ndicho kilicho ndani ya Yesu. Haleluya, glory Masihi. Kwa hiyo maandiko yanasema mtamuona mwana wa Adamu akishuka toka mawinguni na utukufu na malaika zake. Huyo ni Yesu Kristo wa Nazareth. Jina lake ni Yeshua wa Nazareti. Sasa mimi nitakuwa nishaondoka. Ninyi sasa nitakuwa nimesha uawa, nikainuka, nikaenda. Nikienda tu hivi ndio sasa inaanza process yenye inaitwa shedding of the glory. Sijui kwa Kiswahili nitahitaje, lakini Roho Mtakatifu aliita shedding of the glory. Yaani hiyo utukufu kuvuliwa, yaani mwili wako kuanza kuwa transformed pole pole tu. Yaani haitachukua nyakati ndefu. Inakuwa transformed tu pole pole. Inakuwa tu transformed tu transformed tu pole pole. Pole pole, lakini haichukui time. Inaweza kuwa one day, inaweza kuwa 2 days, inaweza kuwa one week, inaweza kuwa one month. Anytime. Hakuna ajuaye saa wala siku. Zimeandikiwa kwenye Biblia, hata mwana ajui saa wala siku. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, kuwa na uhakika utaenda. Nikiondoka nimekuja kuliandaa kanisa takatifu, nimeondoka.
What next? Si kanisa lipo tayari, ni wenye haki. Kwa hiyo utainuka. Ukiinuka, mahali mwana wa damu atakuwa, kilicho ndani ya Yesu ndio kipo huku. Kwa hiyo mahali Yesu ataonekana mawinguni na jeshi la malaika, wewe mahali huko duniani huku utaona ukiinuka, kwa sababu hii magnet it functions like a magnet. Yani huu utukufu, hii roho ndio hii roho. Kwa hiyo hii roho ina uwezo na mamlaka, kwa sababu ni Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kwa hiyo itavuta hii roho hivi. Na unaona ukipanda mawinguni, maandiko anasema kwenda kumlaki mawinguni. Umeona? Kwa hiyo sasa kila mtu aliye na hiyo roho atakuwa akivutwa kwake, na mnavutwa once. Mkishavutwa mara moja mnaonekana kwenye mbele za Kristo wa Nazareth. Apewe sifa Mwokozi. Mbele za Kristo wa Nazareth mnaonekana pale kwenye meza yake takatifu, mmeandaliwa meza ya harusi. Mind the sign the card. Mmeandaliwa meza ya harusi, mmevishwa pete vidoleni. Amani na furaha ya dunia yamepita, ya kale yamepita, taabu za dunia, taabu za dunia zimepita. Hi, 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 si, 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 sai. Naona muda wangu, kwa nini nakatishwa muda ambao it is 36 minutes? Kwa hiyo Rabi God Masia. Kwa hiyo wewe jiandae, jiandae kabisa, jikane mwenyewe, usiogope dunia, usifate dunia, usifate mhubiri. Mhubiri maishani mwako ni Biblia. Mbona naipenda Biblia? Mimi ni Biblia, mimi ni neno la Mungu, aliyekuwa kwa Mungu na ni Mungu. Haleluya! Aliyefanyika mwanadamu akakaa pamoja na wanadamu wakauona utukufu wake. Ndio maana nakusaidia sana Biblia. Biblia inaongea, inaongea, Biblia inaongea. Kwa hiyo ikikuongelesha isikilize. Haleluya, isikilize wala usinyamaze. Sikiliza, naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka. Umesikia hii maandiko vizuri? Naye mtu mwovu, yani mwenye dhambi, ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana fadhili zake, fadhili zitamzunguka. Fadhili. Ndio maana mafuriko yatakuja, wana wa Yeshua hata mmoja hatadhuriwa, hata mmoja hatadhuriwa, lakini ataua maelfu na maelfu. Lakini sikiliza, naye mtu mwovu ana mapigo, maana uovu wa nchi. Naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka, zitamzunguka fadhili. Maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo 11 anasema wale manabii wataipiga nchi kwa mapigo ya kila mara, mapigo ya kila aina watakavyo. Ndio maana pigo la kwanza ndo hili linakuja kuipata nchi, ili mjue kwamba unabii huo unatimizwa sasa hivi. Haleluya! Kwa hiyo jiandae, usikate tamaa. Safari ya imani iko. Mungu anakupenda. Ungekuwa unanisikiliza. Tazameni, Baba aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili wewe uokoke. Yaani Mungu ameshuka. Mungu anaweza kushuka kutoka katika ufalme wa mbinguni, akaacha dhahabu na utajiri, akakuja kukutafuta wewe duniani. Kwa hiyo ni upendo wa ajabu, na upendo wake hata ukiona kwamba umesumbuka na dunia muda mrefu, sio kwa sababu Mungu amekusahau, sasa amekufikiria, lakini utaanza kuona utakachokiomba akifanyi, lakini anafanya mambo mengine ndani ya maisha yako. Maana anajua hata akikupa gari, lakini moyoni mwako huna amani, gari linaweza likakusababishia ajali ukafa. Ndio maana utaona muda mwingi analenga amani, analenga amani ya roho zenu, Upendo wake ukae humo, atoe hasira, maana ukiwa na hasira unaweza ukakuwa kwamba ukiwa na hasira unaweza ukafanya mambo mabaya. Kwa hiyo anatoa chuki na husuda. Hasira inasababisha chuki, chuki inatoa amani na furaha. Anataka furaha, amani ya nafsi zenu na upendo na kuwa na uhakika ya kwamba yupo pamoja nawe rohoni mwako. Maana Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu, pamoja nawe nina furaha rohoni mwangu, rohoni. Ndio maana nawapa ujasiri, niaminini mimi, mtafika Sayuni. Asiyetaka kunisadiki sikuhukumu, lakini wewe mwenyewe maneno yangu yatakuhukumu siku ya hukumu. Maana cha kweli ni cha kweli, maana nuru haiwezi ikafichika, nuru itajulikana, uovu utajulikana. Amen, amen, amen.